Naam, karibu tena ndani ya The Gospel Updates ya EZRA TV, ikiwa ni Ijumaa nzuri, Ijumaa tulivu, Ijumaa angavu ambayo Bwana wa mabwana amefanya ili mimi na wewe tuweze kuwepo hapa. Na ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 15 mwezi huu wa 8 mwaka 2025, karibu tena ndani ya The Gospel Updates ya EZRA TV. Siku ya leo tuko na updates mbalimbali, tuko na the new releases, tupo na upcoming releases, tupo na the upcoming events na events ambazo zimeshapita. Hivyo basi kaa kwa kutulia, mwite rafiki yako muweze kusikiliza na muweze kuangalia kipindi hiki kwa utulivu kabisa. Okay, na leo tena ndani ya the updates niko na update mbalimbali, na updates ya kwanza siku ya leo ikiwa ni kutoka hapa hapa nyumbani kwetu Tanzania, ambapo kutoka kwa Pastor Myamba pamoja na mkewe wameamua kuendeleza vipaji vyao vya kuigiza kwa kutoa filamu ambayo filamu hii ni ya Kikristo ambayo inakwenda kwa jina la Dhambi Yangu. Kama mnavyokumbuka, Pastor Myamba amewahi kuigiza filamu mbalimbali na waigizaji mbalimbali wakubwa hapa Tanzania, kama aliwahi kuigiza na marehemu Steven Kanumba, filamu kadha wa kadha za kufundisha, na mara nyingi zilikuwa zinafundisha kumtegemea Mungu, kwa sababu katika zile filamu zote aliigiza kama mchungaji, lakini nao ni mchungaji kamili kabisa na amekuja na filamu yake inaenda kwa jina la Dhambi Yangu. Hivyo basi kwa ajili ya kuipata filamu hii unaweza ukatembelea pale page za mtumishi wa Mungu Pastor Myamba ili kujua filamu hii inapatikana vipi na ukaiangalie filamu hii uweze kubarikiwa zaidi na filamu ya Dhambi Yangu. Na the update ya pili siku ya leo ni kutoka kule nchini Nigeria, ambapo Prophet David Uche amewaasa vijana hasa wanaoruka na trend, kwa sababu kwa kipindi cha hivi karibuni hapa amekuwa na trend ambayo imekuwa ikiendelea kutoka trend hii imeanzia kule Marekani kwa mwanamuziki wa music wa secular ambaye anakwenda kwa jina la Nicki Minaj, ambaye alikuwa na trend ya kukunja mguu na kunyanyua mguu mmoja. Hivyo basi mtumishi wa Mungu Prophet David Uche kutokea kule Nigeria amewasa vijana wanaoruka na trend hii kwamba trend hii bwana, akasema kwamba ni trend ya kishetani, vile vile vijana wajichunge sana wasiingie kwenye maagano mabaya, na kushare baadhi ya picha. Kuna picha zimeonekana pale ya kuna Mungu mmoja ambaye na yeye style yake ya kukaa ndo the same na style ya trend hii inavyoenda. Hivyo basi vijana ambao tunapenda kuruka na trend tuzijue aina hizi za trend before kuruka nazo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine tunaweza tukajikuta kwamba tumeingia kwenye maagano mabaya bila kujua. The update ya tatu siku ya leo ni kutoka hapa hapa pia Tanzania, ambapo kanisa la TAG Tanzania limezindua rasmi kituo chao kipya cha televisheni. Kituo hichi ambacho kitaenda kwa majina ya Zoe TV, kinachopatikana kupitia kisimbusi cha Azam TV na ikiwa ni chaneli namba 010, yani 010. Hivyo basi kwa wewe ambaye una kingamuzi cha Azam TV unaweza ukaingia pale katika fungu la Religious Channels, channel namba 010 ndio channel kutoka kanisa la TAG, channel inaenda kwa jina la Zoe TV. Okay, vile vile pamekuwa na clip ambayo imekuwa ikitembea katika mitandao ya kijamii kuanzia siku za hivi karibuni, jana na juzi, ambapo clip hii ikimuonyesha mwimbaji wa nyimbo za Injili Asagwile pamoja na Godfrey Steven, ambapo wameposti video wakiwa studio. Na taarifa zaidi ikisema ya kwamba wawili hao wamekutana kwa pamoja studio kwa ajili ya upishi wa nyimbo mpya inayokuja, ni remix ya nyimbo ya Teamo. Kwa hiyo ni nyimbo mpya sasa wataitoa wao pamoja, ambao ni remix kutokea katika ile nyimbo ya Teamo ya kwanza ambayo na yenyewe itakujia soon. Usisahau uendelee kukaa ndani ya The Gospel Updates, tutaiongelea hapa hapa hii nyimbo wakati iko released. Ikiwa released tutaiongelea zaidi ndani ya The Gospel Updates. Okay, kama ndo unajiunga na The Gospel Updates ya EZRA TV, karibu tena ndani ya The Gospel Updates, na tunaendelea na the upcoming events, na ambapo tuko na the upcoming events mbalimbali, lakini kwa kuanza tunaanza na the upcoming event ya kwanza ambayo ni Rhema Feast. Hili ni kongamano kubwa kabisa linalofanyika kule nchini Kenya, ambapo kwa mwaka huu mwaka 2025 kongamano hili litafanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 ya mwezi Septemba, tarehe 1 mpaka tarehe 5 ya mwezi Septemba, ambapo theme ya mwaka huu ya kongamano hili la Rhema Feast ni kwamba I will build my church, kutoka Mathayo 16:18, nitalijenga kanisa, nitalijenga kanisa na wala malango ya kuzimu halitalishinda. Rhema Feast mwaka huu itafanyika katika Viwanja vya Uhuru Park pale nchini Kenya. Hivyo basi kwa wewe Mtanzania, kwa wewe Mkenya, kwa wewe mtu wa Uganda na nchi nyingine za East Africa, hata all over the world, unakaribishwa katika Rhema Feast ya mwaka huu, ambapo mwaka huu ndani ya Rhema Feast patakuwa na watumishi wa Mungu mbalimbali, ambapo tutakuwa na Reverend Julius Kula, tutakuwa na Apostle Joshua Selman all the way from Nigeria, pia tutakuwa na Pastor Poju Oyemade, pia patakuwa na watumishi wa Mungu wengine waimbaji, ambapo tutakuwa na Minister Nathaniel Bazei kutoka kule Nigeria, bila kusahau Minister Sinachi pia kutokea Nigeria. Na the upcoming event ya pili ni kutoka hapa nyumbani kwetu Tanzania, ambapo katika siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka huu 2025, mtumishi wa Mungu Ashley Nasari atakuletea ibada ambayo inakwenda kwa jina la Worship Mantle, a Worship Mantle. Vile vile siku hiyo hiyo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2025, Merit Ministry wanakuletea ibada nzuri ambayo inakwenda kwa jina la God's Factory on Earth. God's Factory on Earth. Ibada hii itafanyika katika studio za Hadi Pro pale Sinza, ambapo itaanza saa 12 kamili jioni mpaka saa 6 kamili za usiku. Vile vile the upcoming event ya tatu ni kutoka kwao Neema Gospel Choir. Neema Gospel Choir bwana, hawataki kuuacha mwaka uishe kidhembe. Nao wanakwambia wanakuletea ibada ambayo inaenda kwa jina, ambayo ni live recording itakayokwenda kwa jina la Grace Unlimited, yani neema isiyo na kikomo. Grace Unlimited, neema isiyo na kikomo. Na kufika hapo tunafika mwisho wa the upcoming events. Usitoke ndani, usitoke katika TV yako ama device ambayo unaitumia kwa ajili ya kutazama kipindi hiki cha The Gospel Updates. Tunarudi dakika chache baada ya matangazo mafupi.
Kila mtu anaweza kufanya live streaming, lakini je, kila mtu anaweza kufanya live streaming bora? Lues Digital Agency tunakuletea huduma bora za live streaming, tukiwa na vifaa bora na timu yenye ujuzi na uzoefu wa muda mrefu, tukikuhakikishia huduma bora na tukikuhakikishia matokeo bora ya kazi yako. Lues Digital Agency tunakuambia go live now.
Okay, naam, na sasa ni wakati mzuri sana wa kukuletea the new releases, zile nyimbo ambazo zimetoka katika kipindi hiki kifupi cha siku kadhaa hapo nyuma, ambapo kwa kuanza kabisa na new release ya kwanza siku ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Blessed Hango akikuletea the EP extended playlist ambayo inakwenda kwa jina la Located Playlist, ambapo Located Playlist iko na nyimbo mbalimbali, ambapo nyimbo ya kwanza imeshatoka tayari, tunaiona katika digital platform mbalimbali, ambapo hata YouTube tayari ipo, ambayo inaenda kwa jina la You Never Fail. Lakini pia kuna nyimbo ya pili ambapo inatarajiwa kutoka soon, inaitwa Ubarikiwe. Pia kuna Upendeleo, pia kuna nyimbo inaitwa Shwari akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Mpeli Laston. Vile vile kuna nyimbo nyingine inayokwenda kwa jina la Huyu. Bila kusahau Located Playlist bwana imekuja na theme ambayo imekuja na andiko ambalo limeendana na Located Playlist ambapo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. Hapa limeandikwa Kiingereza na naomba nilisome kama lilivyo kutoka kitabu cha The Acts of Apostles 17 verse 28. Neno linasema, "For in him we live and move and have our being." Yani ni kwake naishi, naenda na kupata uhai wangu. Hivyo karibu sana uweze kuangalia, kutazama nyimbo hizi, uweze kusikiliza nyimbo hizi. Najua kuna jambo ambalo Mungu ataenda kulifanya kwenye maisha yako kupitia EP hii ya Located Playlist. Vile vile the new release ya pili siku ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Bella Kombo akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Minister Mahendere, ambapo nyimbo yenyewe inaenda kwa jina ya Yale Majitu Makubwa Chini. Yale Majitu Makubwa Chini. Yale Majitu Makubwa Chini. Nyimbo hii bwana ni nyimbo nzuri kwa ambao bado hamjapata fursa ya kuitazama, na kusisogea katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo uweze kuisikiliza nyimbo hii. Nyimbo ni nzuri sana. Sijui ni majitu gani ambayo yapo kwenye maisha yako yamekuwa yakikusumbua, lakini kwa kombeo la Daudi Goliati alianguka. Vile vile basi kwako wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama, kwa kumtegemea Mungu na kwa maombi yako kwa Mungu, majitu makubwa makubwa katika maisha yako yote yanaanguka chini. Karibu kutazama nyimbo hii ya Majitu Makubwa Chini kutoka kwa mtumishi wa Mungu Bella Kombo. Vile vile the release nyingine ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kelvin John akiwa amemshirikisha Joshua Cleopa, wanakuambia Holy, Holy, mtakatifu. Nyimbo hii pia imetoka katika kitabu cha Ufunuo mstari wa Ufunuo 4 mstari wa 8. Karibu usikilize nyimbo hii nzuri uweze kubarikiwa na nyimbo hii kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kelvin John akiwa amemshirikisha Josh Cleopa. Vile vile the new release nyingine ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo akiwa amemshirikisha Paul Seleli pamoja na mtumishi wa Mungu Victor Maestro, wanakwambia amenishangaza. Sijajua wewe umeshangazwa na nini, lakini hii nyimbo bwana, kwa wewe ambao unamtumainia Mungu, ni nyimbo ambayo utakuja kuimba pale ambapo tayari Bwana amefanya kwenye maisha yako. Humu ndani napenda pale mwanzoni kabisa ambapo mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo anaanza kukwambia kabisa hii ni nyimbo utakayoimba wakati unaingia kwenye nyumba ya ndoto yako, wakati unaendesha gari la ndoto yako, wakati unaelekea kwenye ndoa yako, upo sasa kwenye ile njia ya kwenda kwa mke au mume wako, utamwimbia Bwana, Bwana amenishangaza, amenishangaza. Yesu amekushangaza. Sijajua amekushangaza kwa namna gani, ila karibu barikiwe na nyimbo hii ya amenishangaza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo. Nyimbo inayofuata ni kutoka kwao Kasfeta Yulizi wakiwa wamemshirikisha mtumishi wa Mungu Victor Maeso. Nyimbo inaenda kwa jina la Umeinuliwa. Vile vile tunayo nyingine kutoka kwao The Outreach, wanakwambia asante. Bila kusahau kutoka kwa mtumishi wa Mungu Rose Kumenya, nyimbo inaitwa Gusa. Hii ni new release nyingine. Vile vile kutoka kule nchini Kenya ambapo tuko na mtumishi wa Mungu Zion Jerry akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu kutoka hapa Tanzania anayekwenda kwa majina ya Obby Alpha, wanakuletea nyimbo nzuri kabisa inayoenda kwa jina la Umenipendelea. Umenipendelea. Mungu umenipendelea. Sijajua wewe umependelewa na nini, lakini wenzetu hawa wametoa nyimbo inaenda kwa jina la Umenipendelea. Usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Zion Jerry ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Umenipendelea. Vile vile kutoka hapa ndani Tanzania we have another new release kutoka kwa mtumishi wa Mungu Walter Chilambo akiwa amemshirikisha Jafet Zabron, anakuambia hajanisahau. Specifically mimi Mungu hajanisahau, sijui wewe, mimi Mungu wangu hajanisahau. Vile vile nenda kapita katika akaunti ya mtumishi wa Mungu Walter Chilambo ya YouTube uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya hajanisahau. Vile vile kutoka kwa mtumishi wa Mungu Obby Alpha anakuletea nyimbo inakwenda kwa jina la Makosa. Usisahau kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Obby Alpha uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Makosa. Vile vile kutoka kwa mtumishi wa Mungu Minister Esther anakuletea nyimbo nyingine inaenda kwa jina la Uje. Ni kutoka kwenye live recording ambapo ni nyimbo mbalimbali tayari mtumishi wa Mungu Minister Esther amekuwa akizitoa. Hii ni nyimbo nyingine ya baraka kabisa. Usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Minister Esther uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Uje. Vile vile kutoka nchini Marekani mpaka Tanzania, Pastor Ganza. Pastor Ganza anakuletea nyimbo inaenda kwa jina la Urakoze Chane, yani asante sana. Urakoze Chane. Huyu ni mtumishi wa Mungu kutoka kule nchini Marekani ambapo alikuja hapa Tanzania na akafanikiwa kufanya live recording nzuri kabisa iliyokuwa na nyimbo nyingi nzuri. Ametoa nyimbo hii inayoenda kwa jina la Urakoze Chane. Usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Pastor Ganza uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Urakoze Chane. Vile vile kutoka kwake Zaina Neema akiwa amemshirikisha legend wa nyimbo za Injili hapa Tanzania Walter Chilambo anakuletea nyimbo inayokwenda kwa jina la Wewe na Mimi. Wewe na Mimi. Vile vile kutoka kwao Heavenly Melodies kutoka kule Moshi mkoani Kilimanjaro wanakuletea nyimbo inayokwenda kwa jina la Nimelipenda. Yeah. Na ya mwisho kabisa siku ya leo kutoka nyimbo za hapa ndani Tanzania, ni nyimbo inayokwenda kwa jina la Dhahabu kutoka kwao Neema Gospel Choir. Dhahabu. Ya nyimbo nzuri sana, yani nyimbo nzuri, nyimbo yenye ujumbe mzuri kabisa. Vile vile kutoka kule nchini Kenya, kutoka international niseme hivyo, nchi mbalimbali, tunayo the new release nyingine kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kambua ambaye anapatikana kule nchini Kenya. Nyimbo inaitwa Hakawi, na anakwambia katika kila chozi lina majira na kila kilio kina sauti yake. Mungu hakawi, na sometimes all the times yupo sahihi hata tusipoelewa. Yani hata kama wewe hujamuelewa Mungu kwa kitu ambacho kwa tukio ambalo ameruhusu kutokea, yeye yuko sahihi kwa sababu anajua majira sahihi na wakati sahihi wa jambo kukupata. Vile vile kutoka kule South Africa kwa mtumishi wa Mungu Dr. Tumi anakwambia ufanelwe, he is worthy, ufanelwe. Pia kutoka kule nchini Nigeria ambapo tunampata mtumishi wa Mungu anaenda kwa majina ya Moses Bliss, anakuletea nyimbo inayokwenda kwa jina la Ebeneza, nyimbo nzuri sana, nzuri sana. Usiache kubarikiwa na nyimbo hii ya mtumishi wa Mungu Moses Bliss kutoka kule Nigeria inaenda kwa jina la Ebeneza. Vile vile bwana mtumishi wa Mungu Moses Bliss siku chache zilizopita alikuwepo pale nchini Uganda katika moja kati ya ibada ambayo ilikuwa imeandaliwa na Phaneroo Ministry. Aliweza kuminister nyimbo hii ya Ebeneza. Nyimbo hii imewabariki watu wengi sana waliokuwa wamehudhuria ibada ile. Hivyo basi napenda kukaribisha na wewe pia uweze kutembelea YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Moses Bliss uweze kubarikiwa na nyimbo hii nzuri kabisa ya Ebeneza. Naam, naam, naam. Na kufika hapo tunakuwa tumemaliza ukurasa wa kwanza huu wa the new releases. Nikuletee sasa the upcoming releases, ambapo kwenye the upcoming releases na kuelezea nyimbo mpya ambazo zinakaribia kutoka katika kipindi kifupi kijacho. Nyimbo hizo ambazo zimetufikia sisi kwetu hapa Ezra TV. Nyimbo ya kwanza ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Peter Mshana akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Victor Kakoma. Nyimbo inakwenda kwa jina la Kitabu. Nyimbo hii soon itakuwa imetoka, hivyo basi endelea kufuatilia na ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata nyimbo hii katika peji za watumishi wa Mungu Peter Mshana pamoja na mtumishi wa Mungu Victor Kakoma. Pia usiache kupita katika account zetu kama Ezra TV ili uweze kupata updates ya lini nyimbo hii itakuwa imetoka. Vile vile nyimbo ya pili ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu David Asunge kutoka kule nchini Marekani. Nyimbo inaenda kwa jina la Nifanane na Wewe. Usiache kupita katika account zetu za Ezra TV ili uweze kujipatia update ya lini mwimbo huu umetoka, ili ukasikilize mwimbo huu na ukafanyike kwa baraka katika maisha yako. Nyimbo ya tatu ambayo inatufungia the upcoming releases siku ya leo ni inakwenda kwa jina la Si ni Wewe Yesu kutoka kwao Essence of Worship. Nyimbo hii ni kutoka katika live recording ambayo Essence of Worship waliifanya pale katika viwanja vya chuo cha ardhi. Hivyo basi subiri pia nyimbo hii na usiache kupita katika account za watumishi wa Mungu Essence of Worship pamoja na account ya Ezra TV ili uweze kujua ni lini nyimbo hii imetoka na kuisikiliza ikafanyike baraka katika maisha yako. Kufika hapo tunakuwa tumemaliza the upcoming releases, lakini niko na ujumbe mzuri kwa ajili yako while tunaelekea kufunga kipindi hiki, ambapo ujumbe huu bwana unatoka katika nyimbo ile nzuri ambayo tumeisikia tayari mara ya kwanza, nyimbo hii kutoka kwa Neema Gospel Choir, ambapo nyimbo hii inaenda kwa jina la Dhahabu. Napenda kushare na wewe jambo kama ujumbe mzuri wa siku hii ya leo ya Ijumaa kutoka hapa The Gospel Updates. Ujumbe wenyewe ni kama dhahabu ipitavyo katika moto inang'arishwa na kuwa bora. Hivyo basi, my brothers and sisters, my fathers and mothers, ndugu zangu wote wa Tanzania, kwa watu wote wa mataifa mbalimbali, sijajua na nini unapitia na haijalishi ni kitu gani unapitia, lakini remember one thing, kama mbegu ni lazima ife ioze then iweze kuota tena. Na kama dhahabu pia ni lazima ipite katika moto mkali ili iweze kusafishwa ili tu thamani yake iongezeke. Ndivyo vivyo hivyo kwako. Kumbuka Mungu anaona unayoyapitia, yeye si kipofu. Na remember, amekuchora kiganjani mwake, hivyo basi hawezi kukusahau. Until next time tutakapokutana hapa ndani ya The Gospel Updates. They usually call me the Divine Voice Kid, but I go by the name Shady Noah. Until next time, ciao.